الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruhu ala Haiyati Abi Daud, na tukuka katika beti yake tuna ya 25 leo. Tulikuwa hii kwa pamoja 22, 23, 24 na 25. Jana tumesoma ya 23 na 24, na leo tunamalizia 25 na kumalizia sharhi yake ambayo inaendelea. Anasema katika beti yake 25, fa inna rasulallahi lilkhalqi shafi'un, kwani hakika basi hakika mtume wa Allah kwa viumbe ni muombeaji, ni muombezi, nitaombea. Waqul fi waqalla fi adhabi alqabri haqqun, waqul nasema fi adhabi alqabri haqqun wadhihun, nasema vile vile katika adhabu ya kabri ni haki. Adhabu ya kabri manake ni haki tena ya wadhihi, iliyokuwa wazi kabisa, yani dalili zimeweka wazi swala hilo. Anasema fa inna rasulallahi lilkhalaiqi shafi'un, basi hakika mtume wa Allah kwa viumbe ni muombeaji. Waqul fi adhabi alqabri, nasema kuhusu adhabu ya kabri, haqqun, jambo la haki, wadhihun, ambayo iko wazi. Anasema tunaendelea katika sharhi yake, anasema shafaatu lilmuwahidin, kuna uombezi kwa wale ambao wenye kumpokesha Allah, alladhina ambao dakhalu nara, wameingia katika moto, liyukhrijahumullahu minha, na dalili zake ili awatoe Allah katika moto. Na dalili zake anasema nahu miata dalil as-sahih, kiasi cha dalili 100 ambayo sahihi. Minha, miongoni mwa hizo hadithi Abi Saidi inda Muslim, hadithi ya Abi Saidi inda Muslim ambayo ipo katika Imam Muslim katika raqam 185, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma ahlu nar alladhina hum ahluha fa innahum la yamutun, basi hakika watu wa motoni ambao wao ni watu wa huo moto hasa, basi wao hawatokufa, fiha wala yahyauna, walakin nasu asabatuhum nar, lakini kuna watu utawapata wao moto bidhunubihim, kiasi ya madhambi yao, faamatahum imatan, basi atawafisha wao ufaji, hata idha kanu fahman, mpaka watapokuwa jivu, adhina bishafaati, atadhinisha Allah kuombewa, fajia bihim dhabair dhabair, basi watakuja wao vipande vipande tu vya majivu. Fabuthu ala anhari nar, basi watamwagiwa katika mito anharul janna, mito ya peponi. Thumma qila ya ahlul janna, kisha patasemwa enyi watu wa peponi, afidhu alaihim fayambituna, basi mimineni juu yao, basi wataota nabatul habati, uotaji wa punje ambayo takunu fi hamili sail, inakuwa pembezoni mwa mboji mule, zinaotambaa pembezoni katika pamoja na takataka zinavota. Qauluhu, kauli yake hiyo tumesoma jana sherehe mpaka hapo hiyo. Qauluhu, kauli yake anasema fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam lil khalqi shafi'i, haika mtume wa Allah kwa viumbe ni muombeaji, yani ashafa'atul uzma, ule uombezi, shafaa iliyokuwa kubwa, uombezi uliokuwa mkubwa kabisa. Wa ghairiha, na nyingine zisizokuwa hizo. Waqad dhakara sharihu at-tahawiyya, na hakika ametaja mshairi mwenye kusherehesha at-tahawiyya, alosherehesha tahawiyya, sharihatu tahawiyya, thamaniyata aqsamun lishafaa, sehemu nane, vigao vinane vya shafaa vya uombezi. Waqad ankara shafaatu alkhawarij walmu'tazila, na akaikanusha uombezi wa makhawarij na mu'tazila.
Wa anankara shafaatu alkhawarij wal mu'tazila, na hakika wamekanusha, sio wamekanusha yeye, wamekanusha hii shafaa, wameikanusha, wasema hakuna shafaa alkhawarij ba khawarij wal mu'tazila wa man taathara bihim, na yule ambaye aliathirika na wao, yani akawa anafuata ule itikadi zao na mwenendo wao wanavyokwenda, anakanusha, anakwenda hakuna kitu uombezi, kitu shafaa hakipo hicho kitu. Wa aslu shubhatihim, na asli ya shubha zao raji'atun ila al-imani haithu dhannu, ni yenye kurejea katika imani kiasi kwamba wao wamedhani anna al-imana yadhhabu jumlatan wala yatabaadhu. Wao kadhana zao wamedhania kwamba imani inaondoka yote kikamilifu, haiondoki baadhi na baadhi ikabaki. Dhana yao wamedhania hivyo wao katika imani. Kwa hiyo kwa kudhania kwa hivyo, wanaona mtu akipungua, akifanya kitendo cha kumpunguzia imani, wao wanajua tayari ameshatoka katika imani moja kwa moja, kwa hiyo hawezi kufuata shafaa. Fahakamu, basi wakahukumu ala murtakibil kabira, kwa mtu mwenye kufanya dhambi kubwa, wamehukumu bi annahu qad zala imanuhu jumlatan, hakika imeondoka imani yake kiujumla wake. Fahuwa kafirun, basi yeye ni kafiri. La tahillu lahu shafaa, si halali kwake yeye uombezi. Wala hum shubuhun ukhra, na vile vile wana wao shubha nyingine wanaitumia. Wa hadha batilun, na hii walioitegemea hapa ni batil mardudun min wujuhin, yenye kujibiwa kwa njia nyingi tu. Alawal ana aladillatu alkitabi wa sunna, ya kwanza inavyoweza kuwajibu wao kwamba dalili ya Qur'an na Sunna tadullu ala anna al-iman yatabaadh, inajulisha kwamba imani inakuwa baadhi, inaweza ikaondoka baadhi na baadhi ikabaki, kama sayati fi babihi qariban, kama itavyokuja katika mlango wake hivi karibu tu, mlango wa imani itakuja kutaja hiyo. Thania, la pili, hadhihi aladillatu kathiratun, hizi dalili nyingi, alkathiratun fi khuruji almuwahidina minan nar, dalili nyingi ambazo zimekuwa nyingi zenye kuonesha kwamba watatoka wale ambao wenye kumpwekesha Allah katika moto. Taruddu alaihim madhhabuhum wa tarmi bihi fi wadin sahiq, hizi dalili ambazo zinarejesha wao madhhabuhum, juu yao wao madhehebu mwenendo wao, watarmi bihi, na zinawarembea wao zinawatupa wao fi wadin sahiqi, katika ubonde la kuangamia kabisa, la mbali kabisa la kuangamia inawatupa. Yani dalili ambazo zinakuja za kuonesha kwamba mahawari na watu wenye muwahidina kwamba watatoka wale kumpwekesha Allah katika moto, zinawajibu hawa makhawariji na mu'tazila na wale ambao wanaokwenda katika mwenendo wao na madhehebu yao wanaokwenda, inawajibu na kuwatupia mbali kabisa katika bonde la maangamivu, mbali huko kabisa. Athalitha, la tatu, yani dalili ya tatu, anna nafyu ashafaati, kwamba kukanusha uombezi, fihi taswiyatu alwahdi almuwahidi almushrik, ni kumweka kuwa sawa, yani kumfanya sawa mtu mwenye kumpwekesha Allah na mshirikina kuwa sawa sawa. Wahum la yastawuna, lakini na wao hawawezi kuwa sawa. Mwenye kumpwekesha Allah na mshirikina hawawezi kuwa sawa hata siku moja. Rabi'an, la tano, lau kanat, anasema alkabair tukhallidu fi nnari fabid'atun khawariji min akbariha, basi ingalikuwa hii madhambi makubwa haya yanamfanya mtu akae milele katika moto, basi bid'a ya makhawariji min akbariha, ni miongoni mwa madhambi makubwa zaidi. Wakadha Mu'tazila, na vile vile Mu'tazila, fahum ahaqqum bihadha alhukmu min ghairihim, basi wao wanastahiki zaidi hukumu hii ya kukaa kwa wenye kukaa zaidi milele katika moto na kukosa uombezi kuliko wengine wasiokuwa wao, kwa sababu wao bidaa yao ni kubwa zaidi na ni mbaya zaidi. Qauluhu, kauli yake aliposema, waqul fi adhabi alqabri haqqun wadhihun, nasema katika kuhusu adhabu ya kabri kwamba ni jambo la haki na liko wazi. Anasema min aqidati ahli sunna wal imanu bi naimi alqabri wa adhabihi, anasema katika imani za ahli sunna ni kuamini adhab Neema za kaburini na adhabu zake, wa adillatuhum, na dalili zao, min alkitabi wa sunna wal ijma'i, zinatokana na kitabu na sunna na ijma'i. Na darsa yetu insha Allah leo itaishia hapa. Tutakuja kuangalia kuanzia hapo dalili ambao wanazotumia Ahlusunna wal Jamaa katika kuthibitisha na neema za kaburini pamoja na adhabu za kaburini katika Qur'an na Sunna. Tutakuangalia hizo dalili insha Allah taala.